Habari zenu wa Tanzania. Leo hii tunawaleteeni kipindi cha Minibuzz kutoka hapa Arusha. Kawaida yetu tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, unafahamu uchimbaji wa madini wa aina ya Tanzanite? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili anasema kwamba je, watu wa Arusha ni watu wakarimu? Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lwapo lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi na kuna wengi wenu mmekaa mmewasha runinga zenu mnataka kujua kitu gani kinachoendelea. Sisi bado tupo Arusha. Hali ya Arusha kidogo imebadilika, kidogo kuna kijoto.
Ndio, ndio.
Mwanzo tulipokuja ilikuwa mvua, ilikuwa baridi, mimi nilikuja na vitopu lakini
Jana mimi nilibandua barafu kwenye kwapa kwa sababu ya baridi, leo hotpot.
na hivi Masai, ile hoteli tunayokaa jina lake ni nini tena?
City Link iko pale Kimandolu karibu na kwa Shabani.
Na kuona kila siku asubuhi mwenzangu unapakua vyakula Tanzania unasafiri.
Natingisa kidevu mpaka napiga pasi ndefu mchana sikuli, yani napiga lampard.
Chakula kitamu lakini City Link ndio wanatusababisha sisi tukae hapa Arusha, si ndio?
Engaraido pale ndio wewe. Ndio, ndio sana tena, sijui nisirudi Sadalama ama wewe unarudi, nisirudi Sadalama nikae huku.
Ni nini? Na uwezo huo. Basi kama kawaida yetu, mimi naitwa Tumaini Meshack, niko na mwenzangu.
Naitwa Masai Nyota Mbovu, maskini ya bahati, tajiri ya mkosi. Nikitafuta hela sipati, nikipata inapotea njia. Ama unaweza ukasema ni Masai ya kwanza kufanikiwa kupata mke kasaa watoto 8, kusomesha nikashindwa. Mungu akanisaidia kwenye watoto 8, wanne imekufa dunia, wanne inaenda jela kifungo wa maisha. Nimebaki mwenyewe, matumizi ya 1000 kwa mwaka, kwa wiki.
Kwa hiyo hivi kukutana na watu barabarani ndivyo unavyowaambia jina lako muda wote, na wenyewe wamekaa na kungojea tu umalize kutaja jina lako, au
Kumbe ndio maana nikimwambia mtu jina mpaka anaondoka sijamaliza.
ulikuwa hujagundua tatizo ni nini?
Ilikuwa sijui, leo ndio nimejua.
Jina lako refu mno, fupisha kidogo.
Nitakatisha.
Basi kama ndio hivyo, tusiondoke, tukirudi tuendeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo.
Mkalie super glue, msitoke pale, sisi anakuja tena.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli, ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua?
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi. Mada yetu ya kwanza inasemaje Masai kwa siku ya leo?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, unafahamu kuhusu uchimbaji wa madini aina ya Tanzanite?
Na inasemekana kwamba hili jina la Tanzanite limetokana na nini huko Mererani?
Inatokana kwa sababu hii madini yanapatikana sana Tanzania, ndio yanapatikana Mererani.
Mererani
Ile tena yanapatikana ile yenye wasilia.
yenye uasilia ambayo haijachakachuliwa.
Ndio haijakachakachaka chukuliwa
Labda tuwaulize wajumbe wetu wa leo wa Minibuzz, mnaelewa nini kuhusu haya madini ya Tanzanite? Dada hapa nakuona umevaa hereni, umependeza, bling bling nyingi. Tueleze kidogo kuhusu madini haya ya Tanzanite.
Madini ambayo yanapatikana sana sana nchini Tanzania na hayawezi kupatikana sehemu nyingine popote, na hata kama yatapatikana, yatapatikana kwa uchache zaidi.
Kijana kule nyuma, nipe kidogo, nifungue kidogo kuhusu haya madini, unayaelewa na unaelewaje?
Madini ya Tanzanite ni madini ambayo yanapatikana pekee nchini Tanzania na ulimwenguni, kwa sababu ukija tu Tanzania ndio maana yakaitwa Tanzanite. Kwa hiyo kila mtu anafahamu kwamba Tanzanite tayari inapatikana tu nchini Tanzania. Kwa hiyo hamna nchi yoyote ambayo inachimba madini hayo.
Hebu niambie kule dada uliopaka lipstick, ulishai kuona pete labda ya Tanzanite ama hereni za Tanzanite zikoje?
vile vile na merenyeta.
Nimeshawahi kuiona kwenye mtandao, lakini sijawahi kuona hivi live.
Wewe unakaa Arusha, Hata macho yako kuyapitisha.
Ah, ah.
Eh?
Ni kweli unaweza ukawa unakaa sehemu lakini huwezi kukiona kile kitu in reality.
Sawa basi, huu uchimbaji ukoje kaka, niambie hapa.
Uchimbaji wa madini ya Tanzanite upo wa aina mbili. Kwa zamani sana wa staili walikuwa wanachimbia, walikuwa wanatumia watu kuwa kama vifaa vya uchimbaji wa madini. Wanatumia ndoo pamoja na kamba ndefu. Muda mwingine wanakuwa wanachukua viroba, wanakuwa wanavitengeneza kama begi, ambayo anakuwa anaenda chini kule, wanachimba ule udongo, wanaweka kwenye begi, kisha wanapanda juu, wanatoka.
Imeathiri vipi maisha ya wachimbaji wale wadogo wadogo?
Maisha ya wale wachimbaji wadogo wadogo yameathirika kwa kiasi kikubwa sana, sio kiasi kidogo. Hasa tukiangalia kwenye upande wa maslahi, watu wengi ambao walikuwa wanatumia nguvu zao binafsi ili waweze kupata ajira na kupata riziki ya kila siku ambayo mwanadamu anatakiwa kuishi nayo. Sasa unapokuja kutumia vifaa, automatically teknolojia inapunguza idadi ya watu.
Kitu kingine pia out of kukosa ajira maeneo ya pale, mazingira yanabadilika. Kama kaka alisha kutangulia kuzungumzia kwamba mazingira yanabadilika, tunaacha mazingira yaliyokuwa halisi, tunazidi kuyaharibu. Tunaharibu kivipi? Uchimbaji unamaanisha kutoboa kuelekea chini, na ninavyoamini wanavyozidi kutoboa kuelekea chini, tunaacha matundu makubwa ambayo tunaweza, mvua ikinyesha, kwa mfano mvua ikinyesha, watu wanaweza kafia mule ndani.
Na hao wachimbaji wadogo wadogo walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba upendeleo wote umepelekwa katika haya wachimbaji wakubwa. Mna mtazamo gani kuhusu hili jambo? Dada pale, usijifiche.
Kwa mtazamo wangu, mimi ningeona kuwa serikali iangalie na wale wachimbaji wadogo. Maana wakiangalia wale wakubwa ni kwamba wale wana vifaa vyao labda vya kuchimba, ni kwamba ni watu ambao wameendelea zaidi. Wale wadogo wanakuwa wanategemea zaidi ile biashara ambayo ni ya madini ya kuchimba na kuweza kupewa labda hela fulani. Mimi ningeona serikali waangalie kwa jicho la pili wale wachimbaji wadogo wadogo, wasitegemee wale wakubwa, maana wale wakubwa ni watu ambao wanajiweza kifedha, kimapato, yani wanakuwa wanashinda wale wadogo. Kwa hiyo waangalie kwa jicho la pili.
Unajua wengi sana tunapenda kuangalia upande wa sisi raia nini tunafanya, lakini hatuangalii upande wa pili. Hawa wachimbaji wadogo wadogo madhara yao ni mengi sana. Wanachimba madini pasipo na kukata vibali maalum. Kwa nini? Mwisho wa siku wanakimbia kodi, taifa kila siku linazidi kuwa maskini, lakini wale wachimbaji wakubwa wanalipa kodi. Okay, fine, tukiachana na hiyo, wachimbaji wadogo wadogo hawachagui eneo maalum la kwenda kuchimba. Wao hawana vipimo vyovyote, wao wanaenda tu eneo lolote, wanavamia. Wakisikia kuna madini, wanaenda wanavamia. Wanacheki pale madini yasipokuwepo, wanaacha vile vile. Ni kitu ambacho kinaathiri baadaye.
Tanzania ya kwetu mashimo, wazungu ya kwao madini.
Hivi unahisi kwamba kama wasingekuwepo wawekezaji kule Mererani barabara zingekuwepo? Wale wawekezaji waliokuja wa kisasa ambao wamefanya vile ndio wametengeneza barabara. Na miongoni mwa mikataba ambao wanapewa kwamba ni kusaidia jamii kwa miundombinu, kutengeneza hospitali na kadhalika. Lakini hebu angalia kwa mara ya tatu au kwa jicho la tatu kwamba wale wawekezaji wameleta soko la ajira. Watu wamepata kuajiriwa pale. Tuko pamoja. Lakini kama wanakuwa wachimbaji wadogo wadogo, wanakuwa wanafanya kazi pasina ushirikiano. That's why kila siku tunaona vifo vinatokea. Kijana hujaishi Mererani, mimi nimeishi na napafahamu pale vizuri tu.
Lakini Mererani sipo jinsi palivyo. Mererani ni sehemu moja mbovu sana, yani mbovu. Ukiambiwa kama Tanzanite inapatikana pale, huwezi kuamini.
Na sasa hivi ni wakati wa Zamandani, twendeni kidogo tukapate mwanga kuhusu hii mada yetu ya leo. Twende tukaangalie Zamandani, mtaalamu wetu leo ana nini la kutusema.
Madini hayo mwanzoni yalipokuwa yamegundulika na uchimbaji wake ulivyoanza, kwa kiasi fulani yalionyesha moja kwa moja yananufaisha Watanzania na yananufaisha wananchi wanaokaa karibu na maeneo ya madini. Na kwa mfano katika mji au jiji la Arusha kulikuwa na majengo mengi yalijengwa kutokana na madini hayo, na hizo alama zinaweza zikaonekana. Lakini hicho ni kipindi cha mwanzo. Baadaye ndio likaanza suala la uwekezaji, kwa maana ya kwamba watu kutoka nchi zingine au mataifa mengine nao walikuja kutambua kwamba madini hayo yanahitajika sana. Kuna namna mbalimbali za wananchi kunufaika. Wanaweza kunufaika kwa kupata ajira, lakini ajira inayolipa. Wanaweza kunufaika kwa maana ya wao kuwa wawekezaji moja kwa moja. Wanaweza wakanufaika kwa kuzingatia wajibu wa makampuni kwa umma. Kwa mfano, kampuni inarudisha nini kwa jamii? Kitu kinachoitwa corporate responsibility au corporate social responsibility. Kuna kitu inaitwa value added.
Kama yanafanyiwa cutting hapa, yanatengenezwa hapa, yanakatwa, alafu unasafirisha finish yale ambayo yamekamilika. Haya yanaongeza nafasi ya kazi na yanaongeza thamani. Lakini bahati mbaya madini yanasafirishwa mengi kama madini ghafi. Kwa hiyo unakuta nchi kama Kenya, Thailand au India inanufaika na madini hayo au Amerika kuliko hata sisi. Na haya ni makosa makubwa. Yaani inapofika suala hilo, mbunge anaweza kalalamika, viongozi wale wa ngazi ya juu wilaya wanakalalamika au kijiji, lakini unakuta kwamba ngazi ya juu serikali kuu inanyamaza. Na mara nyingi wanakaa upande wa ule mwekezaji mkubwa. Mara nyingi inatokea hivyo. Kwa hiyo hapa kuna changamoto kwa kampuni za ndani na za nje, kwamba kampuni za ndani zizingatie masuala ya usalama kwa wafanyakazi, usalama kwa jamii inayokaa pale, izingatie haki na maslahi ya jamii na wazingatie taratibu zote zinazohusu mazingira. Ni muhimu.
Natumaini kwamba mmeelimika kuhusu topiki yetu hii ya uchimbaji wa madini, lakini pia katika kila kitu kuna changamoto. Nafikiria changamoto gani wanazipata wachimbaji wa madini ya Tanzanite?
Kamishna wa madini hapa Tanzania, Mhandisi Paul Masanja, alisema kwamba 80% ya madini yote ya Tanzanite yanauzwa nje ya nchi, yanatoroshwa hapa kinyemela. Kwa hiyo nchi ambazo zinaongoza kuuza madini hayo ni Kenya na India. Lakini sisi Tanzania ambao tunaochimba hatuuzi hata kwa asilimia kubwa, ni hatujawafikia hata nusu.
Nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia hao wachimbaji wadogo? Dada hapa niambie.
Jambo la msingi ninaloona kwamba serikali wajali wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wanahusika na uchimbaji wa madini ya Tanzanite, kana kwamba wawasapoti kwa kuwapa vifaa, alafu jambo lingine wafanye miundombinu ya kuzifikia vile vitu ambavyo wanavichimba, nikimaanisha kwamba upande wa vifaa uboreshwe.
Wapewe bure vifaa,
Hapana, hata kama watauziwa, lakini wauziwe kwa bei ambayo wataweza kukidhi, kwa sababu wao pia na wenyewe ni watafutaji, sawa.
Na pia kwa kuongezea hapo katika elimu, wachimbaji wadogo wapewe elimu, wawe na uelewa wa kuweza kutumia vifaa ambavyo wanaweza wakavipata ama kuwa navyo, ili wawe wanaweza kuchimba madini hapa kwao, na hao wawekezaji ambao wanaokuja yani wasipewe nafasi yoyote ili hao walioko ndani waweze kuwa na nafasi kubwa na kuweza kuingizia nchi yao kipato kikubwa.
si watakufa wale wakubwa wakinyimwa nafasi nao.
Hapana, wale wako nje, tuangalie maslahi ya hapa Tanzania kwanza.
Sasa hivi tunaenda kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msiondoke mkalie gundi, ende sisi anakuja tena.